Negation of the Swahili present tense. So how do we negate this? Now that we know how to make the Swahili tense in the present tense with the verbs here, we will learn how to negate them. Okay, now we can see this table here. The verb ninasoma, kusoma, to read. Ninasoma, I am reading. When we negate, it becomes sisomi. Sisomi. Sisomi means I am not reading. Sisomi.
This is a negative.
Yes. C is negative only for this mimi. But C, in most cases, it means not. Like mimi si Abdul, I'm not Abdul. But in this case, it is for me, I am not reading. Sisomi. So you can see the final I here changes to I when you're negating. Can you see? Ninasoma, sisomi. You can see here. Two, wewe unasoma, you are reading. Wewe husomi, you are not reading. Wewe husomi. Who means you are not. So, yani, it is a negative marker. Just for the greeting, you see the greetings, hujambo, it means you don't have any issue, hujambo. If you don't have, you say sijambo, I don't have any issue. It's in a negative form. So husomi means you are not reading. Husomi. The final R changes to I, as you can see from here. Anasoma. Anasoma means he or she is reading. Anasoma. Yeye anasoma. For the negative will be yeye hasomi. You can see here, hasomi. Hasomi. So for yeye, the negative here is ha. Then the final R changes to E. He or she is not reading. For sisi, tunasoma will be sisi hatusomi. Hatusomi. We are not reading. Hatusomi. Sisi hatusomi. Nyinyi mnasoma. Nyinyi hamsomi. You all are not reading. So nyinyi mnasoma, nyinyi hamsomi. Hamsomi.
Very, very.
Wao wanasoma, they are reading. Wao hawasomi, they are not reading. Wao hawasomi. You can see here again, in the negative part, we don't have the na. You can see we don't have na for the present tense. We don't have na here. So here we just add, like this is ha, we add ha, somi. Here, hatusomi. We add ha on this. Hamsomi, hawasomi. They are not reading, hawasomi. Yeah, check the final R on every verb in the present tense. It changes to I. So it is in negative form. Mimi ninasoma, mimi sisomi. Let's see. We have another example. Okay, we have, I will write one more example here. Kuandika, kuandika, dada, kuandika. So the verb is kuandika. Mimi ninaandika. I am writing. Mimi ninaandika. Mimi ninaandika. I am writing. Ninaandika. I want to see I'm not writing will be mimi siandiki, like this. Siandiki. Yeah, we'll do practice.
until you're able to do this. Siandiki. Mimi siandiki.
C is not. C is not.
Yes.
Does that mean?
Yeah, C is not.
It's a negative.
For me, yes.
Yep.
But you see, it is conjugated, like it is the same word, one word. It's not separate in this case. Mimi siandiki. I am not writing. Okay. Now we have another verb. Kuandika, kuandika, kuongea, kulala, to sleep, kupika, to cook. Let's see. The first one is with kuandika. The second one with kuongea. Mimi ninaongea. Dada Rukia, I want to say I'm not speaking. I am not speaking. Mimi?
Mimi si ongea, ongei.
Siongei. Asante sana. Mimi siongei. Vizuri sana. Mimi siongei. Asante dada Rukia. Kaka Aden, mimi ninalala. Mimi, Aden.
Mimi si alala.
Mimi
Si alali. Si alali.
Si.
Mimi si alali.
Where are you getting the R? C R.
Sinalali or sinini.
Just remove the present tense marker na, add C, and the final R change to I. Mimi si.
Mimi Si alali.
Si alali.
Not alali, but
Si lali.
Silali. Asante. Mimi silali. I'm not sleeping. Mimi silali. Okay. The verb is kusikia. We can add here another one, kusikia. Kusikia means to hear. Kusikia. You want someone is talking but you can't hear. You want to tell the person I'm not hearing. Okay. Mimi ninasikia. Mimi dada Kikunda. I'm not hearing dada Kikunda. Mimi. You're muted. Sawa, kaka.
Sorry, yes.
Okay.
Sorry, yeah. I'm here.
Mimi?
Sorry, I was muted. Mimi ninakusikia, mimi sikusikii. No. Mimi sikusikii. Mimi nakusikia, mimi sikusikii. Is that to be the negative one?
Yeah, read here. Mimi ninasikia. I'm hearing.
Yes.
I want to say I'm not hearing.
Mimi Sikusikii.
Where are you getting the ku? Is there ku in these previous ones?
Mimi
Si?
Si siki, sisikii, sorry.
Sisiki.
Sisiki.
Asante. So the final R is R.
Sisiki.
We change it to I. So we prolong sisiki. I'm not hearing sisiki.
That the last word is A and I. It means is ing. Is that?
Which one? A and I?
Then for an example, yes. That means it's ing.
No, this is the verb. This is a verb. Sikia means to hear.
Okay.
Yeah, the na is the
When I want to put when I want to add verb to be and then ing, I mean.
No, wait, what do you mean the verb to be? Which one is the verb to be?
You said I'm sleeping, for an example.
Yes.
So yes, I put it there and verb to be and the ing.
No, which one is the verb to be? Which one is the verb to be in this? Ninalala or
I mean main verb, main verb. I'm talking about main verb.
Oh, main verb is lala here. Lala.
Okay.
Yes. Okay. Kupika. Mimi. Now we're talking about mimi. Ninapika. I am cooking. I want to say I'm not cooking. I am not cooking. Mimi.
Mimi si
Yes, sema. Mimi.
Mimi sipiki.
Mimi sipiki.
Mimi sipiki.
I'm not cooking. That's correct. Mimi sipiki. Sawa. Mimi sipiki. I'm not cooking. Sawa. Vizuri sana. Mimi sipiki. Mimi, we can add another one here. Mimi ninacheza. Cheza means to play. Play. Ninacheza, I'm playing. Mimi, I want to say I'm not playing. Kaka James. James, mimi.
Oh,
Mimi si acha jezi.
Mimi si?
Acha kezi.
Where are you getting the R?
Si a jezi, si a jezi.
Where's the R coming from? C R. Where is that R? This R. Where is it coming?
Mimi si mimi Mimi si chezi.
Jezi, jezi.
Mimi si chezi.
Yes. Mimi sichezi. I'm not playing. Mimi sichezi. Okay. Mimi sichezi. Okay, asante sana, asante sana. Now this is Mimi. Let's see when we want to say you, wewe. Wewe is you. What do we do? How do we do it? Here we say wewe
Oh, let's see. It gets tricky.
unaandika. This will be wewe huandiki. You see? Wewe huandiki.
Huandiki, huandiki.
So one is past, one is present and one is past. Is that it?
No, we're just talking about the present tense and its negation only here.
Oh, the present negative. Okay.
Yeah. Wewe huandiki means you are not writing. Wewe huandiki. Wewe huandiki. Wewe unaandika, wewe huandiki. Now we go to kuongea and Dada Rukia will help us. Wewe unaongea. Dada Rukia, wewe
Wewe huongei.
Hu
Huongei.
Huongei. Asante. Wewe huongei means you're not speaking. Wewe huongei. Asante.
Oh, huongei.
Yes, huongei.
So now it's everything is who, right? Wewe hu.
Yeah, wewe huongei. You're not speaking.
Because every wewe is starts with a who, right?
Yeah, for the negation, okay?
Yes, okay.
Yes, okay. Mimi, okay, so here is Lala. I will say, wewe unalala. You are sleeping. Wewe unalala.
Yeah.
What about you're not sleeping, Dada Kikunda? Wewe?
Wewe hulali?
Hulali.
That it?
Asante. Wewe hulali. That's correct.
Okay.
Wewe hulali. You are not sleeping. Wewe hulali. Sawa?
Okay. Sawa.
Wewe hulali. Kusikia is to hear. We say wewe unasikia. Kaka James, wewe unasikia. You want to say you're not hearing. Wewe?
Wewe sikai.
Wewe?
Wewe Wewe
Hu.
Wewe hu sikai.
Sikai?
Sikii.
Siki.
Husikii. Yes. Wewe husikii. You're not hearing. Wewe husikii. Asante. Wewe husikii. Mimi napika, wewe unapika. Kaka Mohamed Mahmud, wewe unapika. Wewe, you want to say you're not cooking. Mohamed, say something.
Is that
Sawa.
Wait, yeah, he's muted, I think. Yeah.
Is it for
Okay. Sawa kaka Aden.
Wewe ubiki. Wewe hubiki.
Wewe hupiki. Sawa sawa, wewe hupiki. You are not cooking. Wewe hupiki. Asante sana. Wewe hupiki. Vizuri. Wewe unacheza. In this case, wewe unacheza means you're playing. Wewe unacheza. What will be you are not playing? You're not playing. Wewe. Dada Rukia. Wewe.
Oh. Wewe hu, oh, sorry. Wewe huchezi.
Wewe huchezi. You are not playing. Wewe huchezi. Asante sana, asante sana. Okay, now we go to yeye. Yeye, as we saw from the table, yeye becomes her.
Becomes her.
Yeah, like yeye anacheza, yeye hachezi. You see here, yeye anasoma, yeye hasomi. Hasomi.
Oh yeah.
Yeye hasomi.
Oh, yes.
He or she is not reading. Now let's see
Sawa.
Here. Yeye anaandika. What will this become? Yeye, Dada Kikunda?
Haandiki?
Haandiki. Asante sana. Yeye haandiki.
Oh, yes.
Yeye haandiki.
Okay. Yeye haandiki. Sawa.
Sawa. Yeye haandiki.
Sawa.
Sawa sawa. Yeye anaongea. Dada Kaka Omar. Yeye anaongea. You want to say he's not speaking. Yeye
Yeye haongea.
Ongea. Yeye haongea.
Haongei.
Is it a?
Ongei.
Ongea. Ongea.
Omar?
Ongei.
Is it haongea?
Yes. Yeye haongea. Haongei.
Haongei.
Mm.
Yes, haongei. Asante sana, asante sana. Yeye analala. Yeye analala. He or she is sleeping. Yeye analala will be yeye. Kaka Kaka Aden, yeye
Halali. Yeye halali.
Halali. He or she is not sleeping. Yeye halali. Asante sana. Yeye halali. Sawa. Vizuri. Yeye anasikia.
Yeye anasikia. Dada Kikunda, yeye?
Yeye anasikia, yeye hasikii.
Yeye hasikii. Vizuri sana. She is not listening, she's not hearing. Yeye hasikii. Sawa, vizuri sana. Yeye hasikii. Yeye anapika, kaka James. Yeye anapika. Yeye?
Yeye hapiki.
Ndiyo, yeye hapiki. Asante sana. Yeye hapiki. Vizuri sana kaka James. Yeye hapiki. Sawa. Yeye anacheza. Yeye anacheza. He or she is playing. Yeye anacheza. Tupate dada Kikunda. Tuambie tafadhali dada Kikunda.
Yeye hachezi.
Yeye hachezi. Asante sana. Yeye hachezi. Yeye hachezi. Ndiyo. Yeye hachezi. Sisi.
Sisi tu.
Sisi. So sisi will be hatu. As you can see here, we say sisi tunasoma, sisi hatusomi. We are not reading. Sisi hatusomi. This is the present tense negation. Let's see. Sisi.
The negative of sisi is hatu.
Yeah, hatu. Then the final I will be I. Sisi tunaandika. Sawa, tunaandika. Dada Rukia, sisi tunaandika. Sisi
Sisi hatudiki.
Hatu?
Hatudiki.
Yeah, hatundiki.
Andiki, andiki, andiki.
Hatuandiki.
Yeah, hatuandiki. Hatuandiki. Asante sana. Sisi hatuandiki. Vizuri. Kuongea, wewe unaongea. This will be yeye anaongea. Sisi tunaongea. Sisi tunaongea. Dada Kikunda, sisi
Hatuongei.
Hatuongei. Sisi hatuongei. Vizuri sana, sisi hatuongei. Sisi hatuongei. Vizuri sana. Sisi hatuongei. Sawa. Sisi tunalala. Kaka Aden. Sisi tunalala. We want to say we are not sleeping.
Sisi hatulali.
Sisi hatulali. Asante sana. Sisi hatulali. Hatulali. Okay. Kusikia, to hear. Kaka Omar, sisi tunasikia. Sisi tunasikia. Kaka Omar?
Sisi
Ndio.
Hatu
Hatu
saki. Saki.
Sikii. Sisi hatusikii. Asante. Sisi Hatusikii.
Hatusikii.
Vizuri sana.
Hatusikii.
Sisi hatusikii. Sawa sawa.
Kaka Mohamed, sisi tunapika.
Muhammad.
If you can speak, sisi tunapika. Sisi. Dada Kikunda, sisi tunapika. Sisi
Sisi hatupiki.
Hatupiki. Vizuri sana. Sisi hatupiki. Sawa sawa. Sisi hatupiki. Sawa, vizuri sana. Sisi hatupiki. Mimi ninacheza. So will be sisi tunacheza. Sisi tunacheza. Sisi. Kaka Omar, sisi.
Sisi
Ndio.
hatu cheza jezi.
Hatuchezi. Asante sana.
Jezi.
Sisi hatuchezi. Sisi hatuchezi. Vizuri sana. Sisi hatuchezi. Sisi hatuchezi. Okay. Nyinyi so remember nyinyi is ham. Nyinyi mnasoma, nyinyi hamsomi. Ham. We'll have here nyinyi mnaandika. Nyinyi mnaandika. Dada Kikunda, nyinyi?
Andika. Andiki.
Nyinyi hamwandiki.
Andika.
Asante. Nyinyi?
Andiki. Okay, yes. Because I wasn't sure.
Yeah.
Andiki.
Hamwandiki.
Hamwandiki. Hamwandiki. Okay.
Okay, nyinyi hamwandiki. Any difference you see from that sentence? Ndio, ndio dada Kikunda.
Any difference, you said? Like spelling?
Yes.
So maybe the M instead of U. There is a like M N.
Hum.
Like M N and then U. I think that's what's the spelling.
This one, we remove U.
You move U?
Where's the M?
No, where's the N? Yeah, where's the N?
N is here.
Yeah, M, M. No, we are talking about M. Yeah, yeah.
M is here.
Yeah.
M is here.
Hamu. I thought there's a M N.
Very difficult to pronounce this one.
No, we remove the normally we don't add the,
Yeah, Hamandiki.
Oh, you move the first part.
Yeah, we don't add
Oh. So that's correct?
Read this sentence.
Andiki.
Ham Han andiki?
Ha?
Han handiki? Handiki?
Hamandiki. Hamandiki.
Ha han ma hama andiki?
Ham andiki. So we need to read it as ham andiki. But now because this word andika is starting with a vowel here, a, this M will take the ma, but now it will sound incorrect when you say hamandiki.
Yeah.
MA will be ma.
Okay.
So you can either put apostrophe like this, ham andiki, or you can just add you like this, hamwandiki.
Ham andiki. Hamu andiki. Oh, that's better.
Yeah, nyinyi hamwandiki.
Nyinyi hamwandiki.
Yes.
Nyinyi hamwandiki. Yeah.
Yeah, nyinyi hamwandiki. Because yes.
So is that Sorry, go ahead.
No, go ahead.
Because we don't want the M to take the pronunciation of the vowel that is here. That's why we add the U.
Nyinyi hamuandiki. Okay.
Yeah. But if it's a consonant here, like mnacheza, hamchezi, that will be okay.
So is that gonna be
We don't add U there, hamchezi.
So for the
Teacher, one question. Sorry.
Yeah, ndio.
So yeye, always we used to add M.
Yeye.
For instance, we used to add M.
Yeah.
We just pronounce this M there.
For yeye.
Yeah.
Yeye doesn't have M there.
Yeye, yeye.
Anaandika.
We used to say this one.
Nyinyi mnaandika. Nyinyi.
Yeah, yinyi. Yes, yinyi. I'm talking about yinyi.
Yeah, nyinyi, yeah, mnaandika.
Yeah.
If it's in the positive form, you say mnaandika. If it's in the negative form, hamwandiki.
Okay. Hamwandiki.
Okay.
Hamwandiki.
Hamwandiki.
Yeah.
So whenever there is a vowel, that's when we put the MU, hamwandiki. So the next one will be HUM, then the word.
Hamwandiki.
Okay.
Yeah, just another example is here. Nyinyi
So, okay.
mnaenda.
Yinyi, yinyi, yinyi.
Mnaenda. So the verb here is enda, means to go.
Oh, yeah.
Nyinyi. This will be nyinyi
Hamwendi. Hamwendi. Hamwendi.
Hamwendi, like this.
Okay. That's tricky.
Nyinyi hamwendi. Sawa, okay. Okay, now we continue here. This is nyinyi mnaongea. What will be the negative?
Oh, yeah.
Nyinyi, Kaka Omar?
Yes.
Nyinyi mnaongea.
Am I being waited?
Yes.
Okay. Yeye hamaongea. Hamaonge.
Nyinyi ham
Ongi.
Ongi.
Ongei.
Ongea.
Ongei. Ongei. Hamongei. You're not speaking.
Hamongei. Hamongei.
Yeah, you can see as well this verb ongea starting with an O here. Ongea.
Yeah.
That's why hamongei.
Hamongei. Hamongei.
Sisi tunalala. Sisi, nyinyi
Nyinyi
mnalala. Nyinyi mnalala. You all are sleeping. Nyinyi mnalala.
Nyinyi Hamlala.
Nyinyi mnalala. Okay. Nyinyi
Nyinyi mnalala.
Ham.
Ham.
Ham
Lali.
Lali.
Hamlali.
Nyinyi hamlali.
Hamlali.
Oh, okay. Oh yeah, so you remove the A again.
Two
Okay.
Nyinyi hamlali.
Sisi. Nyinyi hamlali.
Yes.
Sisi.
So you can see this one doesn't have the U in that hamlali, just hamlali.
Hamlali, yes.
Sisi tunasikia. Sisi tunasikia. Sisi
Sisi tunasikia.
Okay, nyinyi mnasikia. Nyinyi mnasikia, Kaka Adan.
Nyinyi. Nyinyi mnasikia.
Nyinyi mnasikia.
Nyinyi.
Nyinyi. Nyinyi ham Adan? Oh, Adan hayuko hapa. Sawa sawa. Dada Rukia, nyinyi mnasikia? Nyinyi
Hamsikii. Nyinyi
hamsikii. Vizuri sana. Nyinyi hamsikii. Asante sana, asante sana. Okay. Sisi tunapika, sisi hatupiki.
Tutapata hapa nyinyi mnapika. Nyinyi mnapika. Oh, this is sawa. Nyinyi mnapika. Nyinyi mnapika. Kaka Dada Rukia, nyinyi mnapika. You all are cooking.
Nyinyi hampiki.
Hampiki, asante. Nyinyi hampiki. Nyinyi mnacheza, dada Kikunda. Nyinyi mnacheza.
Is that for me? Yes.
Yes, nyinyi mnacheza.
Nyinyi hamchezi?
Nyinyi hamchezi. Asante sana, nyinyi hamchezi. Okay. The last one is wao. Wao will be wa. Hawa.
Wao hawa, okay.
Yeah, you can see here. Wao wanasoma, wao hawasomi.
In Somali, Yeah, in Somali, Hawa, we know it's a name.
Hawa.
Oh, yes.
Yeah, we call it, it's a name.
Hawa.
Hawa.
Sawa, sawa.
Hawasomi.
But if we say hawasomi, means they're not reading.
Wanasoma is
Hawasomi.
The negative is hawa.
Yes, negative is hawa. Negative is hawa. Okay, okay. So let me number this a little bit. Wao wanaandika. What will be this? Wao wanaandika. Dada Rukia, wao wanaandika.
Is wao hawaandiki.
Wao Hawaandiki. Asante. Wao hawaandiki. They are not writing. Wao hawaandiki. Sawa sawa. Wao hawaandiki. Mimi, we have now here is kuongea. So we add wao. Wao wanaongea. Wao wanaongea. Wao wanaongea. Kaka Omar, they are speaking.
Wao.
Ndio.
Wao hawa ongea, ongea.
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 Ongea o ongei.
Ongei.
Yes, wao hawaongei. Asante. Wao hawaongei. Vizuri sana, hawaongei. Wao wanaongea, wao hawaongei. Okay. Kulala is to sleep. So wao wanalala. Wao wanalala. Wao wanalala. We have Kaka James. Wao wanalala.
Wao hawalali.
Wao hawalali.
Hawa, hawa, hawalala. Hawalali.
Wao hawalali. Asante sana. Wao hawalali. They are not sleeping. Wao hawalali. Sawa sawa. Vizuri sana. Hawalali. Okay, so we'll continue here. Is sikia. Sikia means to hear. Sikia. So wao wanasikia. Dada Kikunda, wao wanasikia?
Wao hawasikii.
Wao hawasikii. Vizuri sana. Wao hawasikii. They are not hearing or they're not listening. Hawasikii.
Wao hawasikii. Kupika. Kupika is to cook. Wao wanapika. Wao wanapika. Dada kaka James, wao wanapika. Wao wanapika.
Wao hawapiki.
Sawa. Wao hawapiki. Sawa. Wao wanapika. Wao hawapiki. Asante sana. Wao hawapiki. Vizuri sana. Wao hawapiki. They are not cooking. Okay, the last one here is kucheza, to play. We say wao wanacheza. Dada Rukia, tuambie tafadhali. Wao wanacheza.
Wao hawachezi.
Wao hawachezi. You see how simple it is? Wao hawachezi. They are not playing. Wao hawachezi. Hawachezi. Asante sana. Okay, wao hawachezi. This is an exercise. We have an exercise here. What you need, you just do this in your own work. We've already done some of these actually. So you just write this one in your notebook. Then you'll take a picture, you send me to my WhatsApp just to get this. Okay. Then here another exercise, you write these verbs and their translations. Okay, you just write this list of the verbs here. Then you choose the correct translation, you match against it. So you can just write the correct translation for that verb. Like this, kuandika is to write. So what you do later on, you do that in your notebook. I will send this as a PDF today. Okay. Asante sana. Tutakutana kesho Mungu akipenda.
Asante sana.
Nawatakia wakati mwema, usiku mwema, dada Rukia, dada Kikunda, kaka James, usiku mwema
Asante sana.
Usiku mwema.
Na wengine asubuhi njema. Asante. Kwaheri, kwaheri.
Tutaonana kesho.
Asubuhi njema.
Sawa sawa.